La kwanza, la pili, la tatu yanafanana fanana. Kwa hiyo nikijibu nadhani nitakuwa nimekava yote matatu kwa pamoja. Ndugu Jonathan John Harambe wa Jamii Forum anasema, unadhani hizi taarifa hazipo? Na kama hazipo, kwa nini zitrend kwenye mitandao? Wakati huo wa pili, ndugu Bahaza yeye wa Kipepeo anasema ikitokea mzazi akapoteza mtoto ataogopa kufikisha taarifa hizo kwa sababu ataambiwa hii mambo si ya kweli, haya ni uzushi huu. Hata ndugu Benedicto na yeye Anthony Benedicto wa Tetezi TV, nadhani masuala mengi yanalenga katika hoja hiyo hiyo kwamba sisi serikali, kwa tafsiri yenu, kwa mujibu wa taarifa nilivyotoa, ni kwamba mnadhani sisi serikali tunasema hakuna shida ya watoto, tunakanusha. Ingawa kuna mmoja nadhani wa Azam Upendo Michael, yeye ndo amesema kuna mkanganyiko, si ndio? Juliet wa TV anasema kuna mkanganyiko, lakini wengine wanaona tafsiri yao kwamba sisi kama serikali tunaona kwamba hili tatizo halipo. Sasa naomba nijibu kama ifuatavyo. Nadhani mkisoma hii taarifa nilieleza kwamba serikali haikubaliani na matatizo haya. Siwezi mimi nikakaa mbele yenu hapa nikasema hakuna matatizo ya unyanyasaji, ubakaji dhidi ya watoto. Nitakuwa muongo kwa kiwango kilichopitiliza. Na wala sitastahiki kuendelea kubakia hapa. Wala siwezi kukaa siku moja kukaa hapa nikasema nchi hii Tanzania hakuna uhalifu. Na sidhani kama kuna waziri wa mambo ya ndani duniani wa nchi yote ambaye anaweza akasema hivyo, si mimi tu. Sijui nchi gani kuna waziri wa mambo ya ndani ambaye mtakayekutana naye atasema katika nchi yake hakuna uhalifu. Maana tafsiri yake ni kwamba hiyo wizara yenyewe haikupaswa kuwepo. Sasa inasema kitu gani? Maana polisi wanabidi waondoke kwa sababu hawana mtu wa kumkamata, magereza yafungwe, hamna mtu wa kumweka ndani kwenye magereza, si ndio? Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, kwanza lazima tuelewane. Uhalifu katika nchi yetu upo, ulikuwepo na utaendelea kuwepo, kwa sababu binadamu hatujaomba kufikiria sawa sawa. Na ndio maana sasa tuna duniani na sisi tunapoelekea huko tunakwenda kuboresha utaratibu wa kuyadhibiti matukio na kuyabaini ya uhalifu kabla hajaleta madhara. Na hata ambayo nimeyazungumza hapa, nimesema tuna mkakati mzuri kabambe. Moja katika malengo yake ni kutafuta mbinu, kwa sababu uhalifu mnapotafuta mbinu ya kupambana nao, na wanabuni mbinu za kupambana nao. Kama kipindi hiki cha karne ya sayansi ya teknolojia, hamwezi mkashughulika na wahalifu kwa mbinu zile zile za miaka 10, 20, 30, 40, 50 iliyopita. Kwa tunakwenda katika kuboresha utaratibu wa kuweka mifumo na utaratibu wa kisasa. Lakini hoja yangu ni kwamba jambo la kwanza, na hili nilizungumza katika bajeti kama mtakuwa mnakumbuka, nilisema kwa ujumla katika nchi yetu uhalifu kwa ujumla wake umepungua. Nilisema uhalifu kwa ujumla wake umepungua. Nikasema umepungua kwa 5% kwa takwimu ambazo nilizitoa kuanzia Julai 22 mpaka Aprili 23, ambapo uhalifu ulikuwa 45,485 na Julai 23 24 umepungua kwa ulikuwa 43,146. Uhalifu kwa ujumla umepungua. Maana yake nini? Na nyinyi ni mashahidi. Maana yake ni kwamba nchi yetu kulinganisha na nchi nyingi, vyombo vyetu vya usalama vinafanya kazi vizuri. Hata nyinyi ni mashahidi. Uhalifu kwa ujumla, na ndio maana leo usikii watu sijui wametekwa huko kwenye mabarabarani wapiti, usikii mauaji, usikii uvamizi wa mabenki, usikii kwa hiyo una generalize uhalifu wote kwa jumla wake. Lakini ukichanganua sasa uhalifu wa aina gani? Tukija katika uhalifu ambao leo umetufanya tukutane hapa, tunazungumzia uhalifu kwenye eneo la watoto wetu.
ambao wanadhalilishwa, wanabakwa, wanalawitiwa, wananyanyaswa, huo umeongezeka. Kwa takwimu zangu nilizozitoa bungeni, nazirudia hizo hizo, kati ya mwaka jana kulinganisha na mwaka huu ulikuwa 24,000, 21,317, umeongezeka kwa 24,335 ambayo ni sawa na asilimia 13. Kwa hiyo nakubaliana na taarifa yangu niliyosema mwanzo kwamba liko tatizo katika ile eneo, wala tujakataa, na yako matukio ambayo yamejitokeza na hatua kadhaa zimechukuliwa, nitaeleza baadaye. Lakini sasa hoja yangu ya pili ambayo nyinyi hamkunielewa ni kwamba kuna mazingira ambayo watu wanatumia changamoto hii ya uhalifu baada ya kushikamana kama taifa, tukapambana na uhalifu, tukaokoa watoto wetu dhidi ya mambo ya unyanyasaji, udhalilishaji na mengineyo. Watu wanatumia hii platform kwa faida zao wao binafsi. Inaweza kuwa faida yote, inaweza kuwa faida ya kisiasa, inaweza kuwa faida tu ya kutaka kuleta taharuki, inaweza kuwa faida tu ya kutaka kuuza vyombo nini taarifa zao kwenye vyombo wanavyofanya. Kuleta taharuki kwanza sio kuwa ya ukweli, ya uzushi, na sio kuwa na lazima, na sio kuwa na faida. Kwani wewe ukisema leo, ukiandika katika chombo ukaeleza kwamba Tanzania kuna shida kubwa ya utekaji, ubakaji wa watoto, alafu leo wananchi wakawaende kufanya kazi, kufanya biashara zao, wanakaa nyumbani walinda watoto wao, uchumi unaanguka, wawekezaji hawaji, watalii hawaji, wewe kama Mtanzania unapata faida gani? Lile jambo kama sio la kweli. Kwa niliona nije na mifano hapa halisi kuonesha jinsi ya ukuzwaji wa taarifa zinazosambazwa kinyume na hali halisi ilivyo. Kwanza, kuwatoa hofu wananchi. Pili, kuwaelewesha wananchi juu ya uhalisia wa mambo ulivyo. Sijui tumeelewana hapo. Kwa hizi taarifa nilizozitoa zote, si wenyewe mmekiri. Tena ngoja, yuko mtu wa Mwananchi hapa? Yuko hapa mtu wa Mwananchi? Hajauliza swali leo. Yuko hapo nani kaja kwenye Mwananchi? Wewe Hassan. Tena wewe ulinipigia simu nikakueleza vizuri siku moja, ukaenda ukaandika unavyotaka wewe. Hii hapa hii taarifa hii. Hii hapa hii taarifa. Hebu someni hii habari. Inasema watoto wawili wa familia moja wapotea Arusha. Jeshi la polisi lathibitisha hawa wametekwa, wameandika wametekwa hawa. Hii si gazeti la Mwananchi ile. Sasa nimesema hapa watoto kama wamechukuliwa na baba yao. Si ndio? Maana yangu ndio hiyo, msiandike vitu ambavyo hamjavifanyia utafiti kuleta taharuki kwa wananchi, sio kuwa na lazima. Hawa hakutekwa. Haina maana kama hamna ambao wamefanya uzalishaji, wapo. Lakini serikali kupitia jeshi la polisi imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua. Nilisema hivyo, imeshachukua hatua, wako ambao tayari wameshachukuliwa hatua wako katika vyombo vya sheria, na wako ambao wanaendelea kuchukuliwa hatua na mikakati ambayo tumeiweka kama serikali kupambana na hilo. Tuko pamoja jamani? Kuna kitu hakijaeleweka hapo? Kama kitu hamjaelewa, IGP atafafanua zaidi kitaalamu, mtaelewa zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 076634 8652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.